Ushawahi kuwa na shida, unamweleza mtu alafu ana take advantage ya shida yako? Nilikuwa kwenye conference moja kubwa sana ya kimataifa juzi juzi huko Jambiani. Tulikuwa tunazungumza juu ya umaskini na nini, na nikawaambia watu, guys in Africa, if you don't solve your problem, nobody will solve your problem. Tutaishia kupigana vita DRC kila mahali. Ukishakuwa mtu mzima, unao wajibu wa kutatua matatizo yako. Hakuna anaelewa. Jamani, amina watu wa Bwana. Hakuna kisingizio tena. Yaani wewe una miaka 30 unaanza, oh, mimi baba yangu alikufa nikiwa mdogo, mama yangu alikufa nikiwa mdogo. So what? Unajua yatima anayehurumiwa ni mtoto mdogo, si ndio? Sio mtu mzima. Unajua hata mimi unavyoniona ni yatima hapa. Mimi sina baba wala mama. Unanionaje nikuta nakuja kulia, jamani mimi ni yatima. Kuna mtu anakuelewa? Kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kupambana. Jamani, amina watu wa Bwana. Watu wa ZICC, mimi ninawachonga ukali, pambana. Hebu kunja ngumi namna isema ninapambana. Tunapambana kiroho na tunapambana kwenye maisha. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Tunatamani miaka 5 10 ijayo kuwe na mamilionea hapa.